Maneno ya hofu, utakufa, ni hatari, unajua utakufa. Unapoyasikiza sana maneno hayo, kama ambavyo imani huja kwa kusikia, woga pia huja kwa kusikia. Ni wakati mzuri wa kuhama kwenye magrupu yanayovuvia hofu. Kama uko ndani ya grupu la WhatsApp lenyewe tu wamekufa 8, wamekufa 9, rest in peace, sijui nini nini, waachie grupu lao wenyewe. Ingia kwenye grupu la watu majasiri wanaosema Mungu wetu ni kimbilio na ngome na msaada upatikanao tele wakati wa mateso, kwa sababu hiyo sitaogopa. Haleluya! Ingia kwenye magrupu yanayovuvia furaha, uondoke kwenye magrupu ambayo kila wakati kutia hofu tu, rest in peace, kana kwamba sasa hivi wanaokufa kwa malaria wameacha, wanaokufa kwa mgonjwa wa moyo wameacha, wanaokufa kwa kisukari wameacha. Kila anayekufa sasa hivi gonjwa hili, ukiona grupu lote wanashadadia hofu, wanashadadia woga, ujue imani huja kwa kusikia na woga huja kwa kusikia. Wewe left kwenye grupu hilo, uondoke kana kwamba upo pyap, utafute grupu ambalo wakiamka asubuhi unasikia wanasema hakuna gumu la kumshinda Bwana.